Bila shaka nilikuwa nataka niongezee kitu kimoja hapa ambacho hiki kimo katika kitabu kinaitwa Zanzibar Personalities and Events 1828 mpaka 1972, kimeandikwa na Nasir Abdallah Riyami katika ukurasa wa 138 mpaka ukurasa wa 141. Kwa hakika anazungumzia kitu ambacho anakiita the President's Acts of Kindness, manake matendo ya huruma ya rais, akikusudia hapa Abeid Amani Karume, wakati ambaye alikuwa rais baada ya mapinduzi. Na humu ndani yake kwenda kuthibitisha ambacho umekizungumza Ismail, cha kuonyesha kwamba namna gani licha ya yote ambayo ametajwa kwamba hata Karume mwenyewe alikuwa na njia fulani za kupenda utawala wa kifalme, na akaelezea miongoni mwa nitaja mambo matatu ambayo ameyazungumza hapa. Jambo la mwanzo kabisa anasema kwamba siku tatu baada ya mapinduzi, mmoja wa wajumbe wa Baraza la Mapinduzi akiitwa Saidi Washoto alitoa amri ya kumhamisha Said Said ambaye ni mtoto wa sultani wa zamani wa Zanzibar Ali bin Said bin Sultan ambaye alitawala baina ya 1890 na 1903, kwamba aondoe kwenye nyumba ya Royal House, nyumba ya moto ikiitwa wakati huo, ambayo ilikuwa imeungana kama unajua Zanzibar imeungana na kasri ya mfalme. Sasa katika hali ambapo ilikuwa hana budi, ilibidi hana budi isipoondoka Said Said, maana mtoto wa mfalme wa zamani. Karume aliposikia swala hilo akamwita moja kwa moja Saidi Washoto, akamwambia amri yako haina uhalali, na akamwita Said Said akamwomba radhi, akamrejesha nyumba yake. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili anasema kwamba Karume pamoja na yote aliendelea kuwalipa kinaitwa monthly allowance, manake posho la kila mwezi to the royal family, familia nzima ya kifalme ambayo iko Zanzibar, ayo kila mwezi analipa posho yao, licha ya kwamba ndio ambao wamepinduliwa. Anasema hapa mwandishi, the reader might be forgiven for disbelieving that President Karume ordered the revolutionary government to extend preferential treatment appropriate to the status of the royal family by way of continuing to dispense their financial allocations. Kwamba msomaji anaweza akashangaa kwamba huyu huyu Rais Karume aliamuru, alitoa dikiria ambayo iliamuru kwamba familia nzima ya kifalme iendelee kutimiziwa masharti yote ya kifalme ikiwemo na kulipiwa gharama zao za kifedha muda wote ambapo Zanzibar, anasema kwamba waliendelea kulipwa hivyo mpaka walipoamua wenyewe kuondoka Zanzibar. Na katika mwaka 1400, samahani, katika mwaka 1970 tarehe 14 Machi, wakati wa kifo cha Sayyid Said bin Ali bin Said ambaye alikuwa ni mtoto wa mwisho, mjukuu wa mwisho kabisa wa Said Sultani, Rais Karume aliamuru kwamba bendera zipepee nusu mlingoti kwa siku tatu kuomboleza. Pia aliteua chombo ambacho ingeshughulika na maziko ya mtoto huyu mjukuu wa mwisho, kitu cha mwisho cha Said Said katika makaburi ya wafalme pale mjini. Pia anasema kwamba wakati mmoja anataka kuondoka katika nchi, alimuita mwenyewe katika hao vitu vilivyobakia, akamuita akauliza, kwa nini kumuita? Kwamba nitaka kumuita nione mtu kijukuu cha mwisho kabisa cha Said Sultan kabla hajaondoka, nimpe heshima zangu aondoke katika nchi hii. Kwa hivyo katoa mifano mingine mingi, sio huyu ni baadhi tu yake ambayo inaonyesha namna gani licha ya yote, licha ya vile vilivyotajwa kwamba Karume mwenyewe alikuwa na heshima kubwa sana kwa utawala wa kifalme, alikuwa akiwatekelezea kadri ambavyo angeweza kuwatekelezea. Anasema mwandishi hapo kwamba tunaweza kumhukumu Karume katika mawili, katika official role yake na katika mtu binafsi. Na anasema kwamba kuna jambo ambalo ungeweza kujifunza katika hili. Asante Ismail. Naam, upande wa Clubhouse, je, kuna swali kutoka kwenu?
Tunaye mchangiaji hapa. Kaka Msoli, karibu tafadhali, kama una swali ama mchango wowote, karibu.
Naam, kutoka Clubhouse, Msolini.
Na mi nilikuwa na swali, nilikuwa nataka kujua John Okello alikuwa kama nani na alihusika vipi katika harakati za mapinduzi ya Zanzibar? Asante.
Asante John kuhusu John, Msolini kuhusu John Okello.
Asante. Bila shaka tutajibu swala hilo. Nimeleta mikono mingine kwa mara nyingine, wale wale wawili, Bwana Hamza Zubeir na Bwana Sabri, Maalim Sabri Muhammad. Nianze kwako Bwana Hamza Rijal.
Okay. Mimi nilibahatika kukaa Pemba wakati nafanya kazi na shirika la posta la Afrika Mashariki, la posta na simu Afrika Mashariki, Telecoms, ikisha nikafanya na Tanzania. Wakati nilisikia tu kwamba Maulidi Mshangama aliishi pale, na alipokuwa akiishi alikuwa rafiki yake mkubwa sana akiitwa Mohamed Ali Fumu. Nikaja nikasadif, nikaambiwa hii nyumba unaokaa wewe sasa hivi aliwahi kukaa. Sasa nini mimi nilichokifanya sijajua, miaka mingi imepita, inafika miaka 30 ndipo nikakipata kitabu cha Sowing the Wind. Nilipokipata kitabu cha Sowing the Wind nikaanza kukisoma kile kitabu. Nilipokwisha kukisoma nikapata fursa ya kurudi tena Pemba kwa kufanya kazi ya muda fulani. Nilipopata fursa ile nilikwenda sehemu mbalimbali Msuka kuzungumza na watu. Kitu kilichonistaajabisha sana ni kwamba ndani ya muda mdogo hakuna wanamkumbuka. Ni kitu kimoja kilinistaajabisha sana, na nikamkuta Haji Sadiki amerudi Zanzibar, akanambia nenda akamfuate mtu fulani. Huyu mimi nakumbuka ni katika watu ambao alikuwa nao pamoja katika harakati zake alipochaguliwa kuwa ni mjumbe pale. Bahati niliporudi tena sijamkuta. Sasa kilichonipitikia hichi kitabu Sowing the Wind, nafikiria kuna haja tuombe ridhaa ya mwanawe ambaye yuko hai aruhusu hichi kitabu kitafsiriwe, na kisha tafsiriwa kipatiwe watu waweze kufahamu kwamba huyu ni mtu mmoja ambaye alikuwa kama nani Jussa alivyotueleza, alikuwa anajaribu kukaa na ili kuweza kutaka kuileta Zanzibar kuja katika pahala pamoja. Hiyo fikra yangu moja. Lakini la pili, ambapo nimewahi kuzungumza na Jussa vile vile kwamba mimi kuhusu John Okello, narudia tena, mimi kuhusu John Okello kuzungumzwa kwa namna anavyozungumzwa sikubali, na nitaomba hapa tujadili hilo kwamba yeye alipandikizwa atishe watu, sijui afanye nini. Ni mtu aloshiriki kikamilifu na mtu alokuwemo ndani ya nini ya mapinduzi kama ilivyo, ila tu inaletwa sura kwamba yeye aliletwa atishe watu, sijui afanye nini, na kweli anatisha, kwa sababu mimi nilimshuhudia mimi mwenyewe, kwa sababu mapinduzi yalipotokea, mimi na umri wa miaka 10 niko Pemba. Niko Pemba alipokuja kubadilishwa skuli ya Castro, yani Said Abdallah kuitwa Fidel Castro, mzee ndo alikuwa akisomesha pale na mimi nipo. Ile taarifa tuliopata kwamba anakuja na kishindo kilichokuweko pale, mzee Karume anakuja na yeye anakuja, ilikuwa ni hali ya kitisho. Mtoto wa umri wa miaka 10 au anaiona na anaikumbuka. Yule mtu amechukua nafasi kubwa sana katika mapinduzi ya Zanzibar, na haya yalotokea yametokea, lakini mimi ninachoamini si pandikizi, si pandikizi. Hata Biubwa juzi unaposoma kitabu chake anasema sijui akenda akaambiwa tunataka kufanya mapinduzi, akaambia nsubirini, nitakwenda Kenya, nitaonana na Maumau, watanipa maji sijui shafahamu, kama vile vita vya maji maji. Na alipokwenda kuivamia nini prison hii jela hapa Kiuma Miguu, yule alikuwepo mzungu pale mimi sikubali, na nafikiri pointi hii tuizungumze na tutafute ule ukweli, huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani. Pandikizi mimi sikubali. Asante sana.
Asante Bwana Hamza Rijal. Maalim Sabri, kwako wewe pia, halafu baada ya hapo kuna maswali yameulizwa kwa kutumia back channel kwenye Clubhouse, nitasoma hapa, na pia kwenye YouTube kuna maswali pia. Na lakini tafadhali kwanza Maalim Sabri kwako wewe.
Asalamu alaykum. Nafikiri nasikika. Kwa bahati mbaya siwezi kufungua video yangu, sijui kwa nini hapa, nafikiri hainiruhusu. Nilikuwa napenda kufahamu Mheshimiwa Jussa, ukiachia mbali propaganda ambazo I think imeniruhusu. Asante sana. Tukiachia mbali propaganda ambazo zilikuwepo za ukabila na siasa ambayo iliyopandikizwa takriban kabla ya uhuru ya wakoloni takriban, ningependa kufahamu hichi kipindi Mheshimiwa Jussa cha Zanzibar ilipokuwa chini ya himaya ya utawala wa kifalme kabla ya mapinduzi, prior to revolution hapa, nitaka kujua Wazanzibari walio wengi hapa, je, walikuwa hasa wana mapenzi ya dhati na ya moyo kwa huyu kiongozi wao ambaye alikuwa ni, even if we call him a ceremonial leader, kiongozi wa nini, labda baada ya katiba mpya ilipokuja, walikuwa na mapenzi ya dhati hasa kumwona huyu ni kiongozi wao. Kwa sababu gani nasema haya? Swali langu ni kwamba mapinduzi au mavamizi, whatever way jina lote yalipotokea, kulikuwa kuna resistance yoyote? Kama tunapoona Uturuki kwa mfano, Erdogan alipotaka kupinduliwa na nchi nyingine vile vile, tuliona kulikuwa kuna resistance ya watu ambao walijisabilia, kuna watu ambao walipoteza maisha kwamba wao they defended the country. Kwa hivyo mimi kidogo nataka kufahamu hii kidogo inanipa shaka, je, walikuwa kweli wanaupenda ule utawala, na kama waliupenda, je, waliuhami vipi? Hilo moja. Lakini vile la nyongeza, ningependa vile kufahamu huku support ya Waingereza kwa, let's say, kuwa na mkono wao katika mapinduzi ya Zanzibar, kulikuwa kuna mantiki gani, ilhali kwamba Waingereza walifahamu kwamba hawa kina Abdurrahman Babu ni watu ambao ni wa mrengo wa kushoto, socialist wa watu. Sasa wao walikuwa wana mantiki gani? Ni kwamba of course walitaka ile serikali ya kina Sheikh nani ZNP chama kwamba iondoke na vile vitu, lakini wao kuisupport kwa mapinduzi ya mkono wao, kulikuwa kuna mantiki gani katika kuileta serikali ya kisocialist ambao wao siasa zao vile vile zinakinzana? Hapa kidogo nilikuwa napenda nifahamu hapa. Shukrani.
Asante sana Maalim Ismail, Maalim Sabri. Pia nilikuwa naomba niongeze maswali ambayo yamekuja kupitia YouTube huku. Kuna mmoja ambaye hapa amejiandika Oxtinho 15 anasema kwamba uondokaji wa Jamshid Zanzibar, kama mtu alokuwa anajua mapinduzi yanakuja, na kwa nini hakuchukua hatua yoyote, au maneno ya muulizaji wa kwanza kwamba wafalme walikuwa wasaliti. La pili, kwa nini Jamshid wakati anaondoka Zanzibar alisema anamshukuru Nyerere kwa kumpa hifadhi wakati wa mapinduzi yatokea, wakati wengi wanajua Nyerere alikuwa moja ya watu waliopanga mapinduzi hayo? Na nyingine, alafu kwa nini ni alipofika Uingereza wa Jamshid alipoulizwa kulikuwa na fununu za kuwepo mapinduzi na aliweza kuchukua hatua yoyote, alijibu alisikia tu hizo fununu, lakini hakuonesha kuchukua hatua zote. Na upande wa Clubhouse naona kuna swali la Tahir Kiobia ambaye anasema kwamba swali langu ni kuwa je, kusaidiwa kwa Nyerere na Uingereza dhidi ya mapinduzi dhidi yake si kwa sababu Nyerere aliomba msaada rasmi kwa Waingereza? Je, Sultan naye aliomba msaada rasmi kwa Waingereza? Kwa bila shaka maswali hayo Ismail, pamoja na lile ambalo linahusu dhima ya Okello, maana tulifafanua sana kitabu cha Okello hapa tukizungumza, basi naomba tu, lakini naambia hapa Hilmi kwamba kabla hujaenda kwa hao wengine, naomba niulize swali moja dogo. Hilmi, ongezea swali lako la mwisho kabla Ismail hajajibu maswali yetu pamoja.
Okay, asante. Kutokana na yale maswali niliyouliza na majibu mazuri aliyojibu kaka yangu Ismail, ni kwamba ukisoma kitabu cha Antibiubwa ambacho kimetoka tu hivi karibuni, nafikiri kwenye ukurasa 132 Antibiubwa anasema wazi kwamba sijui kama ni Antibiubwa au ni mwandishi Zuhura Yunus anasema wote tunakubaliana katika historia ya Zanzibar kwamba mapinduzi ya Zanzibar hayakufanywa na Umma Party wala hayakufanywa na ASP. Kwa hivyo naomba anisaidie ufafanuzi wake, na sote tunajua kwamba Antibiubwa yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako Dar kipindi kile wakati mapinduzi Zanzibar yanafanyika, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wa mapema mapema, kwa maelezo yake alipata ndege ya mwandishi wa habari wa Uingereza wakaja Zanzibar baada ya mapinduzi kukamilika. Maanake yeye ni ushahidi mwingine ambaye anakuja kuthibitisha kwamba mapinduzi yanafanyika, Karume na kina Babu hawako Zanzibar, na yeye Anti Biubwa amekuja na ushahidi huo. Kwa hiyo yeye anasema ni kwamba waandishi wa historia ya Zanzibar wote, makundi yote, ametumia neno hilo, wanasema wanakubaliana kwamba mapinduzi ya Zanzibar hayakufanywa na Umma Party wala hayakufanywa na ASP. Kwa nataka yeye mtazamo wake Ismail Jussa au ufafanuzi wake katika hilo. Asante.
Bila shaka mmejibu vitu ambavyo tumechambua. Asante. Ismail, tafadhali. Karibu tena.
Asante Mohamed, maswali mengi kweli kweli.
Nakwambia nikwambia kwamba umeyatafuta, wacha akupate.
Mimi ningeomba sana nianze na hili swala la mwisho la Hilmi.
Naam.
Kwanza hatujakichambua bado kitabu cha Zuhura Yunus cha Mwanamke Mwana Mapinduzi, lakini nimekisoma kitabu chake na mimi niseme na naomba radhi sana kwamba mimi sikuona cha maana kuhusu Biubwa Amour Zahor kutambua undani wa mapinduzi. Nimekisoma kitabu kile mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu wakati mapinduzi yanatokea yeye anakiri kwamba alikuwa katua Dar es Salaam baada ya safari yake ya nje ya nchi huko, na zaidi akapewa kazi anavyosema yeye ya kuwafifirisha waandishi ambao walikuwa wanataka kujua mzee Karume yuko Dar es Salaam au hayuko Dar es Salaam, na baadaye akitaka kuhangaisha ili mpaka mzee Karume aweze kupakiwa ndani ya boti na kurudishwa Zanzibar. Sasa kwa mtu kama huyo utasema yeye anapokuja na hitimisho kwa mapinduzi ya Zanzibar hayakufanywa na ASP wala Umma Party, msingi wake yeye ni upi? Yeye alikuwa ni mtu wa ndani kiasi gani wa kujua nani alifanya mapinduzi? Na hasa ndani ya kurasa za kitabu kizima huioni role ya Biubwa Amour Zahor katika mapinduzi. Unachoona ni role yake ya kutumwa baadhi ya kazi baada ya mapinduzi, sio katika maandalizi wala wakati wa utekelezaji au wakati wa kufanikisha hayo mapinduzi. Kwa hivyo mimi ni muombe radhi Hilmi kwamba siwezi kutumia maneno ikiwa ni ya mwandishi wa Zuhura au akimkoti au akimnukuu Biubwa kwamba ndio msingi wa kufanya conclusion au kuja na hitimisho la nani hasa alikuwa akafanya mapinduzi, sababu yeye mwenyewe ndani ya maandishi yake au maelezo yake ambayo yameandikwa na mwandishi Zuhura Yunus, humuoni akiplay role yoyote kubwa hiyo ambayo labda tungesema kwamba inamfanya yeye kuwa ni insider, ni mtu wa ndani ambaye labda angejua nani mhusika wa mapinduzi. Hulioni hilo katika kurasa za kitabu chake. Sasa upande mwingine kumeulizwa suala la naanza lile la John Okello. Mimi nikubaliane kabisa na Hamza Zubeir. Mimi ni mmoja ambaye sikubali abadan kwamba John Okello hakuwa na roli yoyote katika mapinduzi na kwamba nafasi yake ilikuwa ni ya kutumiwa sauti yake tu ili kuwatisha Wazanzibari hasa waliokuwa wafuasi wa vyama vya ZNP na ZPP na viongozi wao, kwamba wahofie kwamba kuna watu kutoka nje ya Zanzibar na sauti ya mtu ambaye lafdhi yake ni ngeni na Kiswahili cha Zanzibar. Kwa hivyo yeye angetumika kuwatisha wengine ili wasije wakajaribu kupambana dhidi ya waliokuwa wamepindua. Mimi silikubali hilo. Na kwa nini silikubali Mohamed? Kwamba kwanza kitabu cha Hashil Seif tulichokipitia katika moja ya vitabu tulivyovipitia, haidhuru hili hatukulitaja kutokana na ufinyu wa muda, lakini moja ambalo Hashil anasema wakati yeye yuko Raha Leo, ambaye ilikuwa ndio makao makuu ya mapinduzi, anasema kwamba hata ile serikali ya mwanzo ambayo ilitangazwa baada ya mapinduzi, ambayo ilimtangaza Sheikh Abeid Amani Karume kwamba ndiye rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na ikamtangaza kwanza Abdallah Kasim Hanga kuwa waziri mkuu, na baadaye akabadilishwa akatangazwa kuwa ni makamu wa rais na mawaziri mbalimbali ambao walitajwa. Anasema Hashil Seif ambaye alikuwepo Raha Leo kwamba serikali ile ilipangwa na watu watatu, anawataja ni Badawi Kulaten, ni Aboud Jumbe Mwinyi na John Okello. Sasa jiulize, John Okello ambaye alitumika kama ni sauti tu, Anakuwaje na kauli mpaka ya namna ya kupanga serikali kuanzia rais na baraza lake la mawaziri lote na baraza la mapinduzi, kama yeye hakuwa na nafasi katika mapinduzi? Lakini la pili, katika Baraza la Mapinduzi la mwanzo ambalo lilichapishwa ndani ya gazeti rasmi la serikali, kwa maana Official Gazette of the Zanzibar Government, wametajwa mle wajumbe wa Baraza la Mapinduzi la mwanzo. Baada ya mawaziri, majina yaliyofuata, la kwanza kabisa linakuja jina la mtu aliyeandikwa Field Marshal John Okello. Sasa John Okello hakuwa akichapisha gazeti rasmi la serikali, kwa hivyo hawezi kujichapisha jina lake. Huyo alikuwa akichapisha na kutoa matangazo rasmi ya serikali, ilikuwaje akajumuisha John Okello ikiwa John Okello hakuwa na roli yoyote katika mapinduzi? La tatu niliwahi kuzungumza gazeti la Kweupe, ambao ni gazeti la serikali badala ya lile gazeti la Maarifa lilokuwepo kabla mapinduzi. Ukitizama toleo lake la awali baada ya mapinduzi Kweupe, la tarehe 18 Januari na toleo lake la pili la mwezi 23 Januari, unakuta kote anatajwa John Okello kwamba ndiye kiongozi wa mapinduzi. John Okello hakuwa mtu ambaye alikuwa akitayarisha magazeti ya Kweupe, hawezi akajitaja yeye mwenyewe kwamba ni kiongozi wa mapinduzi. Hao waliomwandika kiongozi wa mapinduzi na picha zake na wasifu wake katika magazeti yale walipewa maelekezo na nani kumtambua Okello kama ni kiongozi wa mapinduzi. Lakini hata hao wapinduzi wenyewe, nimetaja katika kitabu cha Sheikh Thabit Kombo, masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, akitaja kamati ya watu 14, kamtaja mle John Okello. Haidhuru juzi katika azimio lililopitishwa na Baraza la Wawakilishi katika marekebisho ya mswada wa sheria kuwaenzi viongozi wa mapinduzi, jina lake limeondolewa, lakini Sheikh Thabit Kombo kamtaja John Okello. Kwa hivyo haya yote ukiyachukua kwa pamoja, mimi hayanipi kuamini kwamba John Okello alikuwa ni sauti tu iliyotumika kutisha watu. Haya yote yanaonyesha kwamba alikuwa na role, alifanya kazi si ndogo katika mapinduzi. Sasa ni kazi gani, alishirikishwa na nani, nani aliyekuwa nyuma yake, ni suala ambalo linaendelea kuzua masuala. Na alikuwa na nafasi gani? Je, ndio yeye alikuwa kiongozi mkuu au alikuwa ni miongoni mwa mikono mingi ya mapinduzi ambayo nyuma yake kulikuwa kuna kichwa walikuwa kikipanga na kutuma hiyo mikono? Hilo ni swala ambalo pengine kwa sababu bado hatuna jawabu, lakini huwezi kusema John Okello hakuwa na role katika mapinduzi, kwamba ati role yake ilikuwa ni sauti tu. Hamwezi kufanya mapinduzi alafu mkaachia chombo muhimu kama radio ikawa mtu yote anaingia pale na kwenda kujisemea anavyotaka tu. Kwa vyovyote huyu mtu alikuwa na sauti yake, na kama alivyotupa ushuhuda Hashil Seif Hashil aliyekuweko Raha Leo kwenye makao makuu ya mapinduzi, kwamba yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watatu, yani Aboud Jumbe, Badawi Kulatei na John Okello ndio walioipanga serikali ya mwanzo wa mapinduzi. Kwa hiyo nadhani John Okello alikuwa na nafasi muhimu katika mapinduzi. Je, ndio aliyekuwa kiongozi mkuu wa mapinduzi au alikuwa na nafasi gani? Bado tuna utatanishi katika hilo, lakini hatuwezi kufuta nafasi yake katika mapinduzi ya Zanzibar. Swala la Hamza jingine kuhusu kukitafsiri kitabu cha Maulid Mshangama Sowing the Wind, nakubaliana naye kabisa. Niliwahi kukisema siku nilipokuwa nikikichambua kwamba kwa mtazamo wangu ni moja katika maandishi muhimu sana katika historia ya kisiasa ya Zanzibar, hasa kuanzia mwaka 1958 mpaka 1964. Kuna mambo mengi ya kutufanya tutafakari tulipotoka na vipi kutibu majeraha ambayo yanaendelea kuiandama jamii yetu ya Kizanzibari, na naamini kitabu hichi kikitafsiriwa kitaweza kuwanufaisha wengi ambao labda wanashindwa kusoma katika maandishi ya Kiingereza, wanaweza kunufaika katika maandishi ya Kiswahili. Kwa upande mwingine, Maalim Sabri kama kawaida yake, masuala haya Maalim Sabri kwa kizazi chetu sisi, ukituuliza Wazanzibari walikuwa na mapenzi ya kiasi gani ya dhati kwa sultani, mimi na wewe na wengine hatukuwepo. Kwa hivyo ni vigumu kuamini, na bahati mbaya kwa sababu tunatumia vitabu, hakuna kitabu ambacho kimethibitisha kwamba alikuwa akipendwa kwa kiasi gani, labda au labda palifanyika utafiti kiasi gani wa kuweza kuthibitisha ni asilimia ngapi ya watu wakimpenda kwa dhati. Ni swala gumu. Sisi la msingi kama ni wachambuzi, nadhani ni kwamba hawa wananchi wa Zanzibar walikuwa ni wafuasi wa vyama, walikuwa ni wafuasi ama wa ZNP au wa ZPPP au wa ASP, na wachache sana sana, wachache sana walikuwa wafuasi wa Mapate, pengine hata hatuwezi kuwatia katika hesabu kwa wakati huu. Hivi vyama vitatu official position yao ZNP, ZPPP na ASP, vyote msimamo wao ilikuwa ni kutambua ufalme. Kwa hivyo unaweza kuchukulia kwamba ukatafsiri kwamba wafuasi wake pia walikuwa wamekubali. Lakini tunajua sote, na hii tumewahi kulizungumza katika vipindi vilivyopita, kwamba wakati wa uhuru wafuasi wengi wa ASP hawakujinasibisha na uhuru ule na hata hawakujitokeza kusherehekea kama watu wengi walivyokuwa wamesema. Sasa je, ni kwa sababu hawakushinda uchaguzi wakakabidhiwa wao serikali chini ya waziri mkuu ambaye pengine angekuwa Sheikh Abeid Amani Karume kama ASP ingeshinda, au ni kwa sababu ya ufalme? Ni swala ambalo litabakia kuwa ni hypothetical, ni swala la kufikiria. Hatuwezi tukawa na jibu la uhakika kwa sababu sisi hatukuwa miongoni mwa hao. Lakini tukichukua misimamo rasmi ya vyama vyote vilijikubalisha kutambua ufalme wa Zanzibar na kutaka uendelee. Na suala la kwamba kama walimpenda kwa nini hawakumhami, mapinduzi hayajakuwa dhidi ya sultani tu, mapinduzi yalikuwa dhidi ya serikali ya ZNP ZPP, na kama tulivyosema sultani mwenyewe hakuwa na madaraka yoyote. Lakini kama ingekuwa kigezo cha kuhamiwa na watu wake ndio kigezo cha kupendwa, hakuna ambaye anabisha kwamba Patrice Lumumba alikuwa akipendwa mno na Wakongo na alikuwa ni viongozi wa Wazalendo, lakini kipindi ambacho CIA walimshughulikia mpaka kumua, Wakongo hawakunyanyuka kumdefend au kumtetea au kumhami Patrice Lumumba. Nadhani ni kwa sababu ya siasa za miaka ile na hofu zilizokuwepo, na sharti tuitazame Zanzibar ya miaka ile ambao watu wake walikuwa ni watu wa pole, watu wa karimu, typical kama tunavyojijua Wazanzibari. Pengine ilikuwa hofu kubwa mno mtu kuihami familia yake kwanza, hata kabla ya kuingia mitaani na kuihami serikali ambayo labda ilikuwa inapinduliwa. Huwezi kuchukua mfano wa Erdogan kwa mtazamo wangu mimi, Maalim Sabri, wa dunia ya leo ambapo People's Power imeshika kasi na bado katika baadhi ya nchi zetu mpaka leo nayo pia una ugumu wake kuitekeleza, ukaipeleka katika Zanzibar ya mwaka 64. Nadhani tutakuwa tuna stretch your argument kuipeleka mbali sana kwa fikra na hisia za Wazanzibari na walivyokuwa kwa miaka ile. Na suala la kwamba kulikuwa kuna mantiki gani kwa mtazamo wangu mimi kwa Uingereza kuunga mkono mapinduzi ambayo ilileta serikali ya kisosialisti, Maalim Sabri, katika siasa na diplomasia mambo mengi sana yanafanyika nyuma ya pazia. Unachokiona mimi na wewe mbele ya macho yetu pengine sicho ambacho kiko nyuma yake. Na inawezekana kwanza lilikuwa lengo ni kuiangusha serikali ambayo ilikuwa inaonekana iko karibu na Gamal Abdel Nasser na Misri, na baadaye wangeshughulika na hawa socialisti baadaye. Na ndio maana ukitizama hata baada ya mapinduzi kazi kubwa ilifanyika kuwashughulikia kina Abdurrahman Babu na makomredi wenzake kwa kuwadhibiti kupitia muungano, na muungano mmoja msukumo wake ukisoma nyaraka zote za kihistoria unaona lengo lake la Mngereza na Marekani lilikuwa ni kuwadhibiti wa komunisti na kumpa nguvu Mzee Karume ambaye alikuwa anaonekana kama vile ni mliberali au pragmatist, mtu ambaye hakuwa na uhafidhina wa kiitikadi na kwa hivyo hakuwa mtu tishio kwao. Lakini wale ambao walikuwa ni tishio kwao kama walivyoita wao wa socialisti walidhibitiwa kikamilifu na wote wakahamishiwa katika serikali ya muungano upande wa Tanganyika. Kwa hivyo hivyo ndio siasa za kimataifa zinafanya kazi. Unashughulika kwanza na tatizo moja, halafu baadaye utashughulika na tatizo la pili. Lakini hakuna, mimi kwa upande wangu sina shaka hata kidogo kwamba Uingereza ilikuwa na mkono katika mapinduzi yale. Na ukitaka zaidi kujipatia faida, Maalim Sabri, tafuta ile PhD dissertation, andiko la PhD la yule mwandishi na mtafiti Ann Lee Grimstad aliandika 9 Hour Revolution. Utayapata mengi kuhusu Uingereza kuhusika kwake, na Ann Lee Grimstad kafika pale mpaka pa kusema kwamba Uingereza ilikiuka sheria za kimataifa, it was in breach of international law, kwa jinsi balozi wake alikokuwa Zanzibar wakati Zanzibar imeshapata uhuru alivyojitumbukiza katikati katika kusukuma na kuchochea mapinduzi yafanikiwe katika ule muda wa saa chache wakati mapinduzi yanafanyika, lakini bado hayakufanikiwa. Kwa hivyo suala la Uingereza ushiriki wake wala halina mjadala, Maalim Sabri. Na suala la mmoja, nimesahau jina lake, nani huyo, aliuliza kuhusu kwamba kwa nini je ni Julius Nyerere labda alisaidiwa na Waingereza akarejeshwa katika nafasi yake kwa sababu aliomba msaada, lakini sultani hakuomba msaada. Sultani hakupaswa kuomba msaada Zanzibar kwa sababu kama alivyosema mwanzo, sultan katika katiba 63 hakuwa na mamlaka yoyote. Aliyepaswa kuomba msaada wa ulinzi au wa kuihami nchi alikuwa ni waziri mkuu, na aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar Sheikh Mohamed Shamte alifanya hivyo. Kuna ushahidi wa maandishi katika nyaraka za Kiingereza Alipeleka ombi hilo kupitia kwa balozi wa Kiingereza Timothy Crosthwaite, na ni yeye ambaye alifanya sabotage, alifanya hujuma akishirikiana na maofisa wa serikali kutoka London kuhakikisha kwamba ombi lile linafifirishwa. Na hata mwanzoni waliposema kwamba base za kijeshi za Kiingereza zilizokuwa Nairobi zingetumika kupeleka majeshi ya kuzima uasi uliokuwa unafanyika Zanzibar, ambao hatimaye baada ya kufanikiwa ndio umekuwa mapinduzi, basi walizuiliwa njiani baada ya serikali ya Uingereza kubadilisha msimamo wake. Kwa hivyo hakupaswa, si swala la hoja kwamba sultani hakuomba msaada. Sultani hakupaswa kuomba msaada, haikuwa mamlaka yake, ilikuwa ni madaraka ya waziri mkuu, na waziri mkuu alifanya hivyo, lakini Waingereza wakawa hawakuwa tayari. Lakini Nyerere ambaye alikuwa mafichoni tayari serikali yake imepinduliwa, wakarudi wakamrejesha katika kiti chake cha enzi mtoto wao mpenzi huyo ambaye alikuwa akiwatumikia kidhati katika kipindi kile. Na masuala ya mwisho ya mtu uliosema amejiita Station 15 aliyeuliza kwamba wafalme walikuwa wasaliti. Mimi bado sijapata ushahidi wowote wa usaliti wa mfalme ambaye hasa ndio aliokuwepo kwenye kiti wakati mapinduzi yanafanyika, kiasi cha kumhusisha na swala la mapinduzi. Kama alivyosema, mfalme huyu hakuwa na madaraka kikatiba wala hakupaswa kuingilia mambo ya uendeshaji wa serikali. Kazi ya uendeshaji wa serikali ilikuwa ni kazi ya baraza la mawaziri chini ya waziri mkuu, na nadhani walifanya jitihada zao kadri walivyoweza, lakini wakawa wameelemewa na mambo kwa jinsi walivyokuwa dunia nzima imeconspire au imekula njama dhidi ya Zanzibar kwa wakati ule. Na suala la kwamba alimshukuru Nyerere katika mahojiano aliyofanya London, bila shaka, na nadhani pengine sababu alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia, lakini yeye lile tukio la Jomo Kenyatta kumkatalia meli yake kutia nanga Mombasa, na badala yake Nyerere, bila shaka baadaye tumejua kutokana na maandishi mbalimbali kwamba alitakiwa afanye hivyo na Waingereza, kumpokea alikuwa sultani wa mwisho Said Jamshid, na akamweka pale mpaka Uingereza ilipokuwa tayari kumwandalia usafiri kumpeleka Uingereza. Bila shaka kwa Said Jamshid kwa wakati ule aliona jambo kubwa na akamshukuru, bila shaka akiwa hajui nini ambacho kimetokea nyuma pazia, ambacho sisi leo baada ya miaka 58 tunakijua, na mwanzo tulikuwa hatukijui, tumekijua sasa baada ya utafiti uliokuwa umefanyika, ambao kwa wiki ile bila shaka ilikuwa hakuna ambaye alikuwa anajua nini hasa kilikuwa kinafanyika nyuma ya pazia. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Shukran Mohamed.
Asante sana kabisa Ismail Jussa kwa kutujibia masuala yote ambayo ameulizwa, na nashukuru sana kabisa. Nilikuwa kama kawaida niongeze na kitu hapo, maana hapa nilipo na kitabu kinaitwa Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity, kilichoandikwa na marehemu Sheikh Isa bin Ali Al-Ismail, Mwenyezi Mungu amrahamu, na katika ukurasa wa 132 anazungumzia Sayyid Jamshid's departure from Zanzibar. Nadhani inaweza kujibu pia kuongezea kile ambacho umejibu kuhusu kuondoa kwake. Ni kipande kifupi tu, kaeleza mingi kwa nyuma, lakini nataka nizungumzie kipande kifupi ambacho nikisome kama kilivyo hapa ili mtazamaji wetu kupitia YouTube ambaye ameuliza swala hili na wengine waweze kusikiliza ambacho kimeandikwa hapa. Na niseme kwamba huyu alimwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni administrative officer na msaidizi mkuu wa British Resident of Zanzibar kabla ya Said Jamshid hajakuwa rais, hajakuwa mfalme. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ni insider, hakuwa mtu ambaye ni mdogo katika serikali ya Zanzibar ya ukoloni wakati huo kuelekea uhuru na mapinduzi. Anasema katika ukurasa wa 32 kwamba there have been many misrepresentations of the facts and many unfounded claims regarding the manner by which Said Jamshid left Zanzibar. Anasema kumekuwa na upotoshaji mwingi wa ukweli na wakati mwingine madai ambayo hayana msingi juu ya namna ambavyo Said Jamshid aliondoka Zanzibar. Hapa ana quote katika internet mada ambayo iliandikwa Time Gate Rulers of Zanzibar ikisema hivi, ana quote, maana ana nukuu: "On hearing some shooting, the young Sultan Jamshid panicked, thinking a full-scale invasion was underway, drove to the airport south of Stone Town and fled to Britain." Aliposikia milio ya risasi, sultani huyo mdogo, maana alikuwa mtu mdogo, Sultan Jamshid alichanganyikiwa akifikiria kwamba nchi imeshavamiwa moja kwa moja, akachukua gari mpaka airport, uwanja wa ndege kusini mwa kisiwa cha Unguja, mwa Mji Mkongwe, akapanda ndege akaelekea zake Uingereza. Hasa anasema kwamba this statement is incorrect. It simply created sensational emotions for reasons best known to the writer. The facts are as follows.
Anazungumzia ukweli uliokuwa sasa hivi ni vipi? Anasema when the time came as it was felt necessary that the Sultan should leave, ilipofika wakati ambapo sultani ilionekana kwamba sasa lazima aondoke, mawaziri wa ZNP wa serikali ZNP PPP pamoja na raia ambao walikuwa wanaitwa prominent citizens, lakini wale watu wakubwa katika nchi walimshauri Said Jamshid kupitia mtu maalum ambaye alikuwa anaitwa Bwana Haji Hussein kwamba sasa ilikuwa ni wakati wa yeye kuondoka angalau kwa muda. Lakini Said Jamshid alisema kwamba kamwe asingeweza kuondoka na kuwaacha watu wake na nchi yake katika hali ambayo ilivyo wakati huo, hali ya machafuko na mauaji. Kama ni kufa, alisema kwamba alikuwa yuko tayari kufa na watu wake. Bwana Haji Hussein akamwomba sana Said Jamshid bila mafanikio yoyote yale. Kufuatia kukataa kwake, mtu mwingine akatumwa, na huyu mara alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima sana na ambaye anamheshimu kweli kweli, akiitwa Sheikh Hilal Muhammad Hilali Al-Barwani, ambaye alimshawishi kwamba inabidi uondoke kutoka katika hali kama hii. Na baada ya hapo, baada ya mazungumzo makubwa sana, akubali kuondoka. Hakutoroka, anasema anavyosema mwandishi wa kitabu hiki, he did not sneak out as is implied, nor did he leave by air. He left by sea bravely and royally, and in broad daylight, akiwa amesindikizwa na Wazanzibari kadhaa ambao waliamua kuondoka naye. Kwa hivyo hii ni moja, nilikuwa nataka kuongeza tu ambalo amelizungumzia Ismail na ambalo pengine najibu hoja ya usaliti wa viongozi wakati huo walikuwepo Zanzibar. Naam, kutoka kwenye ukumbi wa Clubhouse tumebakia dakika 15 za kuzungumza, kumuuliza Ismail Jussa hapa na kusikiliza mawazo kutoka upande wake. Anasema mmoja hapa, samahani sana, anaitwa Kendumuola, anasema hivi: Nyerere alipokabiliwa na machafuko au mgomo wa jeshi lake tarehe 20 mwezi Januari 1964 alikwenda mafichoni Gamboni. Kwa mujibu wa marehemu Barbro Johansson, nchi ya kwanza ambayo Nyerere aliomba msaada wa kijeshi ilikuwa Sweden. Tage Erlander, waziri mkuu wa Sweden wakati ule, ambaye alikuwa rafiki karibu wa Nyerere, alimkatalia kwa hoja ya Sweden kuwa nchi yenye sera ya neutrality iliyodumu miaka mingi tangu awali. Sera ya Sweden kutoambatana na upande wote au nchi yote katika hali au mazingira ya vita. Alimshauri Nyerere aombe msaada Uingereza. Sweden ikamwahidi kulipia gharama za kifedha ya msaada ule wa Uingereza kumwokoa Nyerere. Hayo ni kwa mujibu wa maoni ya Bwana Kenduola. Asante Bwana Kenduola kwa maoni yako. Hilmi Swahili, Benito, Salma, Bwana Sultani pia naona katika ukumbi wa Clubhouse huku. Je, mna ya kuongeza, mna maswali, mna mchango au kuna mtu yote ambaye anazungumza kitu huko?
Kwa upande wa huku sijaona kama kuna watu wameandika, hakuna mtu alioandika kwa maoni, lakini sijaona pia mtu kama kuna wengine naona wananyoosha mkono.
Na mimi nina swali pia.
Karibu sana Ramsi Gago. Nani ana swali eh?
Ana swali Benito, alafu Sheikh Sultan ameblink hapo.
Mimi
Kwa hiyo baada ya Benito naomba mpatie fursa Sheikh Sultan.
Okay, karibu Benito, alafu Sheikh Sultan.
asante sana, nashukuru. Mimi swali langu dogo tu. Kwanza nilikuwa ninataka kufahamu, kwanza namsalimia ndugu yangu kaka yangu Ismail Jussa. Salamu alaykum. Alafu sasa nakwenda kwenye swali langu. Swali langu ni hivi. Hivi haya mapinduzi ya Zanzibar yalichukua muda gani in terms of duration? Kwa sababu nafikiri kwa namna moja ama nyingine watu wengi tunashindwa kuperceive ukubwa wa haya mapinduzi ama umuhimu wa haya mapinduzi ama athari za haya mapinduzi, kwa sababu hatufahamu exactly duration ilichukua muda gani, kwa sababu kama ambavyo tumesomewa hapa kutoka kwenye kitabu nafikiri Sheikh Mohamed amesoma Nine Hour Revolution, something like that. Lakini tunaposikia kuhusu idadi ya watu waliokufa, na tunaambiwa walikufa maelfu ya watu. Sasa ukijaribu kui-conceptualize it ili uweze kuielewa, unajaribu kufikiria hivi ndani ya masaa 9 wanawezaje kufa maelfu ya watu? Ama lilikuja jeshi kubwa kiasi gani la kuweza kuleta maangamizi ya namna hiyo? Ama haya maangamizi ama mauaji yaliendelea siku kadhaa mbele baada ya the actual revolution? Hilo ndo swali la kwanza nataka kufahamu, duration ilikuwa ni muda gani, na hizi effects zilitokea within the same time ya actual revolution ikitokea, ama ilikuwa ni mwendelezo wa kipindi kirefu baada ya the actual revolution kutokea? Alafu swali la pili nilikuwa nataka kufahamu, haya mauaji ambayo yameacha athari kubwa sana ndani ya Zanzibar yalitokea kwa namna gani, na je, were they random killings, yani kwamba hao wana mapinduzi ama wavamizi walikuwa wanakwendea mitaani randomly, na yoyote ambaye hajaungana na bandwagon yao basi wanamshughulikia ama kwa kumjeruhi ama kwa kumua, ama were they targeted killing, yani kwamba wanaouawa ama waliouawa ni specific people ambao tayari walikuwepo kwenye list ya hao wana mapinduzi ama wavamizi, na hasa lengo la kuwaua hasa lilikuwa ni nini, au lengo la kuorchestrate mauaji hayo lilikuwa ni nini? Kwa sababu mara nyingi tukifanya revision kwenye history ya mauaji makubwa kama ambayo haya tunayazungumza hapa yaliyotokea wakati wa mapinduzi, tunaona kwamba kulikuwa kuna sababu nyuma ya wale orchestrators. Ukitaka kurudi kwenye Holocaust, ukitaka kwenda kwenye mauaji ya kimbari Rwanda, na unakutana kuna sababu behind. Sasa haya ya mapinduzi ya Zanzibar, haya mauaji hasa sababu nyuma ilikuwa ni nini? Kulikuwa kuna sababu yoyote ya msingi ama ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuweka fear ili watu waogope, ama what were the reasons behind those killings? Nina maswali mengi lakini nisio mchoyo nafasi, najua muda unatupa mkono, acha niachie watu wengine waulize maswali. Asante, nashukuru sana.
Asante ndugu yangu Benito kwa maswali yako. Na kweli kwamba muda unatuacha mkono, lakini tumebakia dakika 11 tu kabla ya kufikia mwisho wa mazungumzo yetu hii leo. Ismail, tafadhali karibu.
Asante Mohamed, na nimefurahi sana na haya maswali. Maswali au swali la ndugu Kenduola si swala, ametoa mtazamo wake. Mimi najiuliza kwamba ikiwa ni kweli aliomba kwanza msaada wa Sweden, na sibishi manake sina ushahidi wa jingine, lakini kama hoja ya kumkatalia ilikuwa ni kwamba Sweden ilikuwa inaongozwa na msimamo wa neutrality, yani ya kuto kuingilia kati mambo ya nchi nyingine, na kwa hivyo ikakataa. Lakini kama hoja yake ni sahihi kwamba wakamwambia aombe, wakamshauri Nyerere aombe msaada wa Uingereza na wao wako tayari kugharimia. Sasa hiyo neutrality, ushakukubali kugharimia fedha, hiyo neutrality inasimama wapi? Kwa sababu neutrality haiji kwa sababu tu ya kukataa kupeleka jeshi. Ukitoa fedha za kupeleka majeshi ya nchi nyingine yakapelekea kubadilisha mwelekeo wa maamuzi katika nchi, katika tukio ambalo lilikuwa linaonekana ni maasi au mapinduzi, wewe tayari si neutral tena. Kwa hivyo hiyo hoja yake inaanguka yenyewe aliyoijenga kutokana na msimamo wa Sweden. Lakini kwangu mimi si issue. Issue hapa ya msingi tunazungumza double standards, undumila kuwili wa Uingereza ambayo ilipoombwa kuihami Zanzibar dhidi ya mauaji yaliyokuwa yakitokezea tena ya raia, ikakataa kuingilia kati. Na katika bunge la Uingereza tarehe 14 Januari, waziri wa makoloni akasema wazi wazi kwamba meli zake zilizokuweko pale ikiwemo SS Owen, SS Real zilikuwa na instructions, akisema mwenyewe kwamba under strict order, yani amri ambazo hazina utatanishi kwamba hawapaswi kuingilia kati jambo jingine lolote zaidi ya kuwanusuru raia wao wa Kiingereza. Ndio maana kwamba hata kama Wazanzibari wote wangeteketezwa, msimamo wa Uingereza ulikuwa ni kwamba ni kutokuingilia kati ukanusuru vifo au mauaji ya watu ambao walikuwa wanatokezea, wengi wakiwa ni watu wasiokuwa na hatia. Lakini Uingereza hiyo hiyo baada ya siku 10 tu yalipotokezea, siku 9 kwa hakika, tarehe 21 Januari yalipotokezea maasi ya kijeshi Tanganyika, ikenda ikaingilia kati na ikamrejesha kwenye kiti chake cha enzi Julius K. Nyerere, mtoto wao mpenzi walikuwa wamemweka madarakani. Kwa hivyo ndio tunachozungumza hapa, hoja si Sweden wala hoja ni undumila kuwili wa Uingereza katika position mbili zinazolingana ya Zanzibar na Tanganyika.
Moja ikaingilia kati, nyingine haikuingilia kati, na baadaye haikuishia Tanganyika tu, ikaishia vile vile kuingilia kati Kenya baada ya maasi ya kijeshi Kenya, na ikaingilia kati hata Uganda katika maasi ya kijeshi. Lakini kwa Zanzibar ikasema wacha Zanzibar iteketee na roho za watu zipotee, wao msimamo wao ni kutokuingilia kati. Na masuala ya Benito ni mengi, utaona amezungumza muda mfupi, lakini kazungumza masuala mengi. Nadhani tuna shida ya kusema nini mapinduzi yenyewe yalichukua muda gani. Wengi wa upande wa wapinduzi wanasema kwamba mapinduzi yalikuwa yameshafanikiwa kuanzia saa pengine saa 8 za usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili hadi kufika pengine saa 12 za alfajiri ya Jumapili. Kwa hivyo ni muda labda wa masaa au muda wa saa 4 tu tayari mapinduzi yalikuwa yamefanikiwa. Sasa hoja ya kwamba huu ukubwa wa athari ni ngumu sisi kusema. Unaweza ukawa na masaa au muda wa masaa 4 na tayari ukateketeza roho za watu wengi sana, ikiwa mambo hayo ndivyo yalivyopangwa yatokee katika maeneo tofauti. Lakini kwa upande mwingine, labda nichoweza kumsaidia mimi Benito, labda tunapozungumzia mauaji, tunazungumzia mauaji ambayo yaliendelea kwa siku kadhaa kutokea siku ya mapinduzi, kwa sababu tunajua sisi kwamba rekodi mbalimbali zinaonyesha kwamba machafuko yaliendelea na kwa siku kadhaa bado mauaji yalikuwa yakifanyika. Na mauaji haya ameuliza kwamba je, yalikuwa ni kwa watu specific? Haionekani hivyo. Kwa hakika waliokuwa viongozi hasa wa vyama vya siasa na wa serikali waliopinduliwa, hao waliopindua walihakikisha wanawalinda, ni kama vile walihofia repercussions au reaction ya jumuiya ya kimataifa endapo pengine wangewadhuru waliokuwa mawaziri na viongozi wa serikali. Utaona katika tukio moja ambalo halina ubishi kwamba wakati mawaziri wa serikali ile iliyopinduliwa wanajisalimisha Raha Leo, anateremka ndani ya gari aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa ndiye rais wa ZNP Sheikh Ali Muhsin. Basi tunajua sote kwamba Sheikh Ali Muhsin alipigwa panga na mmoja ya watu ambao walikuweko pale katika paji la uso, lakini kuna maelezo tofauti. Wengine wanasema yule aliyompiga panga naye aliuliwa pale pale, kuna wengine wanasema kwamba alidhibitiwa. Lakini iwe vyovyote, iwe kama aliuliwa au alidhibitiwa, inaonyesha kiasi gani walikuwa wakifanya mapinduzi walikuwa wakihakikisha kwamba hawaingii matatani kimataifa kwa kuonekana wamewahujumu au kuwaua au kuwadhuru wale viongozi wakuu wa kisiasa waliokuwa wamewapindua. Kinyume chake, ambao walikuja kuathirika kwa maelfu ni raia ambao walikuwa hawana hatia yoyote na hawakuwa na ulinzi wowote. Hawa ni watu walioingiliwa katika majumba yao, iwe ni katika maeneo ya mjini Unguja, katika maeneo ya ng'ambo na zaidi katika maeneo ya mashamba, ambao walikuwa hawana ulinzi wowote. Na nadhani sababu kubwa ni vigumu kusema, lakini moja ni dhahiri, ukitizama propaganda kali zilizokuwa zikiendeshwa katika mikutano ya kisiasa katika kipindi cha kudai uhuru, zilivaa sura ya kutia chuki za kikabila. Ndio maana utakuta kwamba asilimia kubwa ya watu waliouawa ni Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu. Haidhuru vile vile walikuwepo Wazanzibari wenye asili ya Kihindi, walikuwepo Wazanzibari wenye asili ya Kigoa, walikuwepo Wazanzibari wenye asili ya Kingazija, walikuwepo Wazanzibari wenye asili hata za Kishirazi na Kiafrika, ambao walionekana wako upande mwingine usiotakiwa nao waliuawa, lakini waliouawa kwa wingi walikuwa ni watu wenye asili ya Kiarabu. Na katika hili niseme tunayo mifano, muda hautoshi bahati mbaya katika upande huu wa Zoom, lakini tuna mifano. Mwandishi maarufu sana wa riwaya Zanzibar, marehemu Bwana Musa, Bwana Muhammad Said Abdallah, sote tunamjua kwamba ulikuwa ukimwona unamwona kama ni mtu ambaye ameathirika kiakili au kisaikolojia, na tukiambiwa na wazee na mwenyewe alikuwa akizungumza kwamba ilitokana na ukweli kwamba walivamiwa nyumbani kwao na takriban familia nzima waliuawa kwa mapanga, na yeye mwenyewe akiwa anashuhudia, na ndio ambalo lilompelekea kupata kama vile alikuwa na mfadhaiko wa akili muda mrefu wa maisha yake. Ukimwona Bwana Musa tulikuwa tumemwahi tukimwona majiani, ulikuwa ukimwona hivyo juu ya uwezo wake mkubwa wa kuandika, labda ilikuwa ndio akitoa joto lake kupitia njia za kuandika. Lakini mifano mimoja, watu wengi ambao waliingiliwa majumbani hawahusiki na siasa kwa namna yote, kwa sababu tu walikuwa na rangi ya ngozi ambayo walikuwa wamepindua, wanaambiwa kwamba hawa ndio maadui, wakashughulikiwa. Lakini kinyume chake tunajua sote palikuwa na amri pamoja na za Okello katika kitabu chake kaandika, na wapinduzi wengine wote, kwamba asije akaguswa mzungu kwa namna yoyote. Na tunajua sote katika mapinduzi yote yale. Hata askari wa Kiingereza ambao walikuwa wakipigana upande wa serikali walikuwa wakipinduliwa, hata kama walikuwa hawakuwa wengi, lakini hakuna aliyeguswa, kwa sababu maelekezo ya wapinduzi ilikuwa ni kutokuwagusa Waingereza. Kwa nini kulikuwa kuna maelekezo hayo? Nafikiri swala ambalo tulitafakari sote kwa umoja wetu. Kwa hivyo kumjibu Benito, nadhani ni kwamba ile kina au kiasi kikubwa cha maafa kikafikia watu kwa maelfu kupoteza maisha iliyotokana na chuki za kikabila ambazo zikapandikizwa na kuja kuonesha kwamba mapinduzi yale yalikuwa dhidi ya Wazanzibari wa jamii fulani na hasa Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, na ndio maana wakawa victim. Na kumalizia swala hili nimfahamishe ndugu yangu Benito ni kwamba wenyewe waliokuwa wamepindua nafikiri wakilijua, kwa sababu mimi mwenyewe wakati fulani nilipokuwa nafanya utafiti fulani nikiwa Baraza la Wawakilishi, nilikwenda katika jumba la nyaraka archives ya Zanzibar, na katika official gazette ya mwezi wa February kuna tamko rasmi la serikali la kutoa amnesty, yani kufunga milango kwamba matukio yote yaliyotokea Zanzibar kuanzia tarehe 12 Januari hadi tarehe 12 Februari, kwa maana mwezi mzima, basi matukio yale hayawezi yakashtakiwa. Yamepewa blanket, yamepewa ulinzi kwamba yale yalikuwa ni matukio yaliyofanyika katika kipindi cha heka heka za mapinduzi, na kwa hivyo wote waliohusika katika matukio yale hawawezi kushtakiwa. Hiyo inakuonesha ni kujibu swala lake kwamba inawezekana mapinduzi yalikuwa yameshafanikiwa, serikali ishaundwa, lakini bado mauaji yalikuwa yakiendelea, na ndio maana pakatolewa hiyo cover ya kusema kwamba matukio yote ya muda wa mwezi mzima yasiweze kuwa prosecuted, yasiweze kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo hiyo inakuonesha ni kiasi gani hali ilikuwa mbaya katika kipindi kile cha mapinduzi. Mapinduzi yashafanikiwa, serikali ilishaundwa, lakini bado watu wengi wasiokuwa na hatia wakaendelea kuuliwa bila sababu yoyote kabisa. Asante Mohamed.
Naam, asante sana kabisa Ismail, nakushukuru sana kabisa. Kama nilivyosema, bahati mbaya sana kabisa tumemalizikiwa na muda wetu. Nilikuwa nimeona bwana Sultan alikuwa ameinua mkono huku. Kwa hakika tulikuwa tumeanza na dakika kama 5-6, zipo dakika 5-6 kwenye Zoom saa hizi ambazo tunaweza kuzitumia, lakini basi Sultan nakuomba utumie dakika 3 kwa sababu baadaye tupate nafasi ya kufanya hitimisho kutoka kwa mzungumzaji kwa Ismail hapa. Basi karibu bwana Sultan kupitia kwenye Clubhouse.
Asante sana. Mimi nilikuwa sitaki kuchuja mambo mazuri yote ambaye Comrade Ismail Jussa hapo kayazungumza yote, lakini sikuwa naongea kwa urefu, lakini hata kwa ufupi kwamba uhusiano wa nchi za Kiafrika na Gamal Abdel Nasser ulisababisha maafa baadaye, na moja ni Patrice Lumumba. Ukisoma historia ya Patrice Lumumba na mambo ambayo yaliyofika na baadaye, inahusu vile vile, moja ni kwamba alikuwa na link ya karibu sana na Gamal Abdel Nasser. Familia yake, watoto wake watatu, Lumumba aliacha usia kwa Gamal Abdel Nasser awatunze, na serikali ya Egypt ilichukua hiyo, na tangu kipindi hicho mpaka miaka 34 baadaye, serikali ya Ubelgiji ilikuwa imemwalika mwanawe waende kule wahudhurie kwenye bunge, itokezee kitu kama kuomba radhi mambo yaliyofika baba yao. Walikataa wale familia yake. Tutakuja kuzungumza kiurefu, manake nyinyi mnakwenda kwa mipango ya time, lakini tutazungumza baadaye. Nampa tu hiyo moja kwamba mapinduzi ya Zanzibar hasa kilichokuwa kiwe preempted mpaka wakaingia kina Misha ni uhusiano wa Egypt na Zanzibar. Hawakuwa wakijua behind the curtain kilikuwa nini. Hicho tutakuja tukizungumze baadaye katika vitu ambavyo nimevikushanya as curator wa mambo yaliyotokezea miaka ile. Ni hapo tu, tusipoteze wakati wako.
Haya, asante sana kabisa bwana Sultan, nakushukuru sana kabisa. Ismail, kwa hakika tunakushukuru kwamba umepata nafasi na leo tumekaa muda mrefu zaidi. Kwa hakika kawaida kwenye Tufunue Kitabu tunakaa si zaidi ya saa 1:30. Leo tumekaa masaa mawili hapa.
Na najua pia kwamba hasa watu wa Clubhouse inakuwa wanapenda kutumia muda mrefu zaidi, na tulikuwa tuko huku tukikaa mpaka masaa yote, lakini bahati mbaya kwenye Zoom tumejipangia muda wa masaa mawili na imemalizika hivi sasa. Kwa hivyo nilikuwa naomba tutumie dakika hizi mbili kwako utupe mukhtasari wa yote, na baada ya hapo labda Hamza Rijal au dada yangu Aida pia, na dada Aida hapa, bahati mbaya dada Aida, mimi namuita Aida ingawa mimi ni Ida. Dada Aida, nakuona muda mrefu sana hapa, nilikuwa na hamu sana uzungumze nawe. Dada Inesa hakuzungumza, anasema yeye kaingia kusikiliza, lakini dada Aida, kwa hakika hamu yetu kubwa sana kusikia kusema japo maneno mawili matatu. Kabla sijampa Ismail kurudisha yeye. Dada Ida. Dadangu Ida. Oh, maskini. Labda mbali. Haya, ala kulli hali. Basi Ismail, tafadhali tuhitimishie mazungumzo yetu ya leo.
Mimi Mohamed niseme nashukuru tu kwa mara nyingine tena, na nafurahi kwamba siku hizi tunakuwa na interest au tunakuwa na hamu ya kutaka kujua zaidi na kufunua ambayo yamefunikwa kwa miaka mingi sana. Na nashukuru kwamba sasa watu wengi wanaandika vitabu vilivyoandikwa ndani na nje ya nchi, vinatusaidia sana, na niseme tutaendelea kufunua vitabu zaidi ili kujifunza mengi yaliyokuwa ndani yake, nikiwa nasi tena na tena kama nilivyokuwa nimefanya mara nyingi Wazanzibari kwamba tusiitumie historia tukawa wafungwa wa kihistoria, tuitumie historia kujifunza kutokana na yaliyokuwa yametokezea, lakini siwe sasa historia ikatufunga tukabakia kule kule tulikokuwa tumetoka. Na nikubaliane kabisa na Comrade Sultan kwamba Gamal Abdel Nasser ana nafasi yake katika kuzichafua nchi za Kiafrika. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Na bahati nzuri nilipata nafasi mimi nilipokwenda Cairo mwaka 2009 wa kukutana na Mohamed Faik ambaye alikuwa ndiye mshauri wa mambo ya Afrika wa Gamal Abdel Nasser, na alikuwa na nafasi kubwa sana katika kumpotosha Gamal Abdel Nasser kuhusu swala la Zanzibar, lakini na masuala mengine kwa jumla katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kama tunavyosema, ilikuwa mkorogo wa mambo mengi ya siasa za vita vya baridi na vile vile geopolitics au siasa za kimataifa katika mikono mingi, ambao bahati mbaya kijinchi kidogo kama Zanzibar na sisi tulitumbukiza katikati. Kwa hivyo badala ya kutusaidia tukageuzwa sisi ndio medani ya vita vya watu wakubwa, tukaathirika mpaka tukaipoteza nchi yetu, mamlaka yetu. Lakini inshallah kama wanavyosema, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Muhimu tujifunze kutokana na historia, vitabu vitusaidie, turekebishe tulipokosea, na tusichoke katika harakati za kuona kwamba tunaendelea kuipigania Zanzibar hadi mamlaka kamili yarudi katika visiwa vyetu na watu wake warudishe heshima yao katika ulimwengu wa kimataifa. Shukran sana Mohamed.
Asante sana kabisa Ismail, nakushukuru sana kabisa. Dadangu Aida, nimeona ujumbe wako hapa, Mwenyezi Mungu azidi kupa afya. Pole sana, Allah azidi kupa afya. Asanteni nyote kabisa ambao mmeshiriki hapa kwa kuchangia, kushiriki, kuwapo katika ukumbi huu, kuwa sehemu ya mazungumzo haya. Kwa hakika kama tulivyosema kwamba leo ilikuwa ni siku ya maswali na majibu na kupata ufafanuzi wa mambo, na kama ambavyo nazidi kusema kwamba shukrani nyingi kabisa nazidisha kwa Ismail kwa sababu alizaa wazo hili na tukalisaidia na kulipa sura ambayo leo hii inalo, na tunashukuru sana kwamba mnatuunga mkono katika tunaporusha vipindi hivi kwa maswali na michango na ushauri na kadha wa kadha. Kwa hivyo tunawaahidi kwamba mwaka tulianza mwishoni mwaka 2021, 2022 imeanza hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaendelea kadri ambavyo tumejibebea jukumu hili, maana tumeona kwamba mwanzo tulidhani kwamba ingechukua muda, jambo la muda mfupi tu, tungechukua muda vipindi viwili vitatu tumemaliza, lakini kile tunapokuwa tunajihisi kwamba tumejibebesha jukumu ambalo lazima tuendelee kulitimiza, na tunalibeba kwa furaha kubwa sana, sio kwamba tunalalamika, tunalalamiki. Tunashukuru sana kwamba tumepata dhima hii, na bila shaka ni katika mambo ambayo ni muhimu kwa jamii yetu na muhimu kwa nchi na mataifa yetu. Basi baada ya hapo niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wetu wa Clubhouse na watu wa YouTube na watu wa Zoom, kwaherini, asanteni sana kabisa. Maasalama.
Asante sana. Salamu.
Asante.
Shukran, shukran, jazakumullah.
Shukran Mohamed, jazakallah khair. Na shukran nyote.
Asante.
Asante.
Asante.